Siku hizo nimefundisha namna ya kuishi na kiumbe kinaitwa binadamu.
Because all that time I've been teaching on how to coexist with.
Nimefundisha vitu vichache.
I've taught a number of things, few things.
Wale ambao walikuwepo jana na juzi,
Those who were here on Friday and yesterday,
tumejaribu kueleza mambo machache yanayoweza kukusaidia kuishi na mwanadamu.
we have learned a couple of things that will help us to coexist.
Kwa sababu niliwaambia moja ya kazi ulionayo
Because I told you, one of the things that we have to do
ni kuishi na hao watu kwenye jamaa yako.
is to learn to coexist with our neighbor.
Nyie wote mmeshaona
All of us, we have seen,
katika vitu vinavyokutatiza, vinavyokusumbua
of all the things that's troubling us,
ni kukaa na hao wenzako kwenye hiyo jamaa.
is learning to coexist.
Sio kitu rahisi.
It's not an easy thing.
Mumeona sasa hivi madivorce yalivyo mengi.
We've seen divorces and all kinds of things happening.
Mmeona familia nyingi zimeseparate.
We have seen marriages breaking.
Wengine wamekuwa wakijinyonga na kujiua.
Some even committing suicide.
Wengine wamekuwa wakinywa sumu.
Some have taken poison.
Lakini ukifuatilia ni matatizo yaliyo kwenye familia.
But if you look keenly, it's because they do not learn to coexist.
Na nilikuwa nawaambia watu mwezi uliopita
I was telling my friends last month,
kwamba ukitaka kujua kanisa linawasaidia watu,
if you want to see that church that is helping its members,
ili ujue hilo ni kanisa la Kristo.
know that it's a church of Christ.
Maana kuna kanisa la Kristo na makusanyiko ya watu.
Because we have a gathering of people and we have a church of Christ.
Ili kanisa liwe na sifa ya kuitwa kanisa,
For a church to get the glory of being called a church,
lazima lisaidie haya makundi makubwa mawili.
they must help these two categories.
Kundi la kwanza lisaidie familia zinazosali hapo.
First category is families.
Ukitaka kujua hilo neno wanalolisikia linawasaidia,
If you want to know if they are being helped by the word they are receiving,
iangalie maisha ya wanafamilia wanaishije.
then look at the families and the kind of life they are living.
Ukiona familia zimejaa vita, magomvi,
If you see families quarreling and having all kinds of issues, there is no peace.
familia hazina amani, maana yake lile neno wanalolisikiliza haliwasaidii.
It's because the word has not helped them.
Lakini pia kundi la pili ambalo linapaswa litoe picha ya kanisa
Another category that needs to show the picture of the church
ni lifestyle ya waumini wanaosali hapo.
is the lifestyle of the believers who fellowship in that particular church.
Watakupa picha kama wanasikiliza neno au wanasikiliza tu story.
It will give you a picture if you are getting the word or just listening to the stories.
Kwa sababu kazi ya neno ni kuchange lifestyle tunayoishi.
Because the word is to change our lifestyle.
Sasa kama lifestyle bado ni ya kipagani,
If the lifestyle is still back
lakini tunashinda kanisani, sisi hatuko tofauti na wasanii wengine wote.
and we are spending time in church, then we are not different from any entertainer.
Kwa lazima neno libadilishe maisha yetu.
So the word must change our lives.
Nilikuwa nafundisha mahali semina ya vijana, nikasema vijana ndio picha wakati mwingine ya kanisa.
I was teaching in a youth seminar. I said the youth sometimes the picture of the church.
Unavyoangalia maisha ya vijana yanakupa picha halisi ya kanisa wanaloabudu.
If you look at the youth, it gives you the picture of the church they fellowshiping in.
Kama mchungaji anahubiri neno linalowasaidia au wanapigiwa story tu.
If the preacher is preaching the word that's helping them, or they are just getting stories.
Mtu mwingine akaniambia, kwa nini vijana?
Somebody asked me why the youth.
Nikasema vijana kwa sababu ndio Biblia inasema wana nguvu.
Because the word of God said they have energy, they are strong.
Kwa sababu wakati mwingine kuna wazee tunasema hawafanyi dhambi sana, sio kwa sababu ni watakatifu, ila umri umeenda.
Because they are old men, they are not sinning much. It's not that they are holy. It's just a matter that the years are gone.
Yani ni kama watenda dhambi waliolitaya.
It's like retired sinners.
Ni watenda dhambi walio staafu.
It's retired sinners.
Kwa sababu ziko dhambi wanatamani kuzifanya lakini umri wao unakataa.
There are kinds of sins they desire to do, but they have no energy.
Umewahi kuona kazee kanamwangalia msichana, alafu kanageuka kanamwangalia, alafu kanaishia kusema ingekuwa enzi zangu?
Have you seen an old man look at the young lady and then turn and just trying to follow? And then say, if it was my time.
Maana yake huyu bado ni malaya ila ameritaya.
Because he's still a prostitute, but only retired.
Anatamani kufanya umalaya lakini wifi ilishaisha, hawezi kulipia.
He desires to be a prostitute, but he's lose all connection, no connection.
Lakini vijana ndio wenye nguvu na shetani anatamani kuwatumia wao.
But the youth have the strength, and the devil desires to use it.
Akitafuta walevi anakamata vijana, watumiaji wa madawa ya kulevya vijana.
If they want alcoholics, they use the youth. Drug addicts, they use the youth.
Ndio maana hata serikali ya Marekani na Australia nafikiri hivi kijana akitaka kwenda kulipia insurance inafanana na ya mzee.
Even the U.S. government and even Australia, if you want to pay insurance, Does it look like for a youth? Is it the same?
Kwa nini ya vijana iko juu?
Why is the youth insurance so high?
Wanajua vichwa ngumu.
Because they are hard-headed.
Wanajua ni vichwa ambavyo vinaweza kupelekeshwa na ulevi, kupelekeshwa na vitu mbalimbali.
Because they can cause all kinds of accidents.
Kwa hiyo ili ujue hilo kanisa linahubiri neno lililo halisi, angalia maisha ya vijana wanavyoishi.
If you want to know a church is preaching the true word, look at the kind of life the youth are living.
Wakiishi maisha matakatifu, wanakupa picha ya mahubiri wanayoyasikia kutoka madhabahuni.
If they are living a holy life, it gives you a picture of the word that they are receiving.
Amen.
Amen.
Sasa leo nataka nifundishe jambo fulani kwa dakika chache hizi,
Today I want to teach about something.
ili ujue hilo kanisa liko vizuri.
If you want to know how church good is,
Lipime katika mambo makubwa matatu.
just look at three things.
Hayo mambo matatu yakikosekana kwenye hilo kanisa, hilo kanisa lina vitu ambavyo vimemisi kabisa.
If these three things are missing in that church, then there are some things missing in that church.
Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa pili mstari ule wa 43 mpaka 47.
If you look at the book of Acts, chapter 2, 43 to 47, Acts 2,
Mlango wa pili mstari wa 43 mpaka 47, Matendo ya Mitume.
Acts chapter 2, verse 43 to 47.
Nitasoma kwa haraka sana kwa sababu muda wangu umeisha.
Amen.
Nisome kwa haraka sana. Rafiki yangu, usije ukachelewa ndege.
I read it. Acts chapter 2, verse 43.
Utakuwa unatufuatilia kwa mtandao.
Yeah, you'll follow.
Tunakutakia safari njema. Amen. Kwa sababu ile international ni hiyo airport ni international. Kwa sometime pale wanapotukagua foleni inakuwa ndefu.
Yeah, you have to check it.
Siku moja nilikosa ndege, wanaita Mgogo, mimi niko kwenye najaribu kumuita afisa nisaidie niende, akasema no no no, hapa tunafuata foleni.
And I missed my flight sometime because they were looking for me. I tried to get help, but nobody was helping me.
Kwa nikanunua tiketi nyingine, kwa ndio maana namshitua huyu bwana.
So that's why I had to get an, I'm reminding my brother.
Amen.
Amen.
Umeshafika pale Matendo ya Mitume 2 mstari ule wa 43.
Acts chapter 2, verse 42.
Wale ambao umekuja na Biblia, najua Marekani watu hawatembei na Biblia.
In the US, people don't work with their Bibles.
Kama nafikiri nasema uongo, mwangalie jirani yako.
Look at your neighbor if they have a Bible.
Ndipo utakapojua mimi nasema ukweli.
And you'll know I'm saying the truth.
Kwa sababu Marekani wanamwamini sana mhubiri kwamba hawezi kusema uongo, lakini pia wanaamini skrini yao waliigharamia, kwa hiyo ni bora ifanye kazi.
Americans, they believe the preacher, that the preacher won't say any lie. And also they believe what is on the screen. As long as it's working good, everything is okay.
Sasa siku mitambo ikisumbua ndio utawaona wanavyohangaika macho.
When everything will fail, the equipment fail, then you know why you need a Bible.
Amen.
Amen.
Mstari ule niseme kwa haraka haraka. Biblia inasema kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume.
And fear came upon every soul, and many wonders and signs were done by the apostles.
Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika,
And all believed were together, and all had things in common.
wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja.
And sold possessions and goods and parted them to all men as every man had need.
Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe.
And they continuing daily with one accord in the temple and breaking bread from house to house, did eat their meat with gladness and singleness of heart.
47 wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
Praising God and having favor with all the people, and the Lord added to the church daily such as should be saved.
Kwa hiyo ndani ya kanisa lile la kwanza,
So in the first church,
siku moja nilikuwa nafundisha mahali nikawauliza swali la ufahamu
one day I was thinking, I asked them one question.
kwamba wale mnaosoma Biblia,
For those who read the Bible,
Yesu wakati anaondoka aliliacha mikononi mwa wanafunzi wangapi kanisa?
when he left, he left the church for how many disciples?
Walikuwa wanafunzi wangapi?
How many disciples?
Eh?
How many disciples?
Usiogope, tamka tu kwa ujasiri.
Just say with confidence.
Okay, wanaosema 11, 11,
Those saying 11,
kwa sababu mimi leo nafundisha.
I'm Teaching today.
Wale ambao wanasema 12.
Those saying 12.
Amen. Wale wanaosema kwa kweli mchungaji nisiwe mwongo, sielewi.
And those saying for sure, I have no idea.
Kwa sababu hata mimi mwenyewe niko kwenye kundi la wasioelewa.
Even me, I could be one of them.
Kwa hiyo wale ambao hatuelewi mikono juu.
If you don't understand, just raise your hand.
Okay. Lakini mtaalamu mmoja wa majibu aliwahi kusema
One of the things he told them is,
kwamba asilimia kubwa ya majibu wanayojibu watu wanakuwa wako sahihi kulingana na kona waliosimama.
so some would say depending on what corner they are standing in.
Unaweza ukafikiri mtu amekosea, kumbe kakosea kutoka kwenye kona yako.
You might think somebody is strong, but he's strong because he's in the wrong corner.
Kwa mfano,
For example,
mimi nikiandika namba 3 hapa, namba 3, 3, huyu ni 3.
if I write number 3, this is 3.
Hivi upande wenu hii ni 3.
From your end is 3.
Upande wenu ni herufi gani? E. Hivi we pastor, hii ni 3 kweli?
Is this 3?
W. Hivi kweli huku mabinti zangu hii ni 3 kweli?
From your end, is this a 3?
M. Kwa hiyo M 3 W E. Sasa hii ni herufi gani?
So this can look as W, M, or E.
Hamjanielewa bado. Mimi nikiandika namba 6 hapa, huyu ni 6.
If I write the letter number 6,
Upande wenu hii ni 6 kweli?
from your end, is this a 6?
Upande wenu ni? Upande wetu?
From your end is?
Nani ameenda shule?
Who is wrong? Are you wrong or us?
Wote tumeenda kulingana na kona yetu.
So we all right depending on what corner.
Sasa tuachane na hayo.
So let's leave that aside.
Waliosema 11 hawajakosea kwenye kona waliosimama.
For those who say that Jesus left for 11,
Wanajua baada ya Yuda kujinyonga wanafunzi walibaki wangapi?
they know after Judas, they were left with 11.
11. Kwa hiyo kwa hesabu ya asubuhi wako sahihi.
They are right depending on their math.
Waliosema 12 na wao wako sahihi, kwa sababu baada ya Yuda kujinyonga uchaguzi ulifanyika, akachaguliwa Matia, akalipresi nafasi ya Yuda.
Those who said 12, they are right also. After Judas left, the election was done. They chose Matthias, who took the place of Judas.
Kwa hiyo kwa hesabu ya jioni wako sahihi 12.
Depending on, there were 12, depending on what time you're asking.
Waliosema hawajui sisi na sisi tuko sahihi kabisa, kwa sababu Biblia inasema wako wanafunzi waliomfuata Yesu kwa asili.
Those who say they don't know, even us, we are also right. Because the Bible says there are disciples who followed Jesus secretly.
Sasa nyie mmepataje hesabu? Hawa wa asili mmewahesabu namna gani? Kwa sababu hata Biblia inasema hata waliochukua mwili wa Yesu msalabani sio hawa 11 12, ni wale waliomfuata kwa asili.
Because the Bible says, even those who took the body of Jesus were not part of the 11. Even those who are following secretly.
Amen.
Amen.
Kuna clip moja inatembea mtandaoni, niwahi kuambia watu, ukitaka kujua rafiki wa kweli pata matatizo,
If you want to know a true friend, look at the problems that they have.
ndipo utajua wale marafiki wa kweli hautawaona.
Then you will know that you do not have true friends when you are in trouble.
Wale ambao ulifikiria ni marafiki zako, Mungu anakuinulia marafiki ambao hata ulikuwa huwajui.
Those you thought were your friends, God will lift friends whom you do not know.
Unashangaa hao ndio wanaobeba matatizo yako.
You will know those that help you carry your problems.
Wakati Yesu anaenda msalabani, wale wanafunzi wake aliofikiria ni wanafunzi wake walijifungia huko ndani.
When Jesus wanted the disciples, those he thought were his disciples, they went hiding.
Wengine walimfuata Yesu kwa mbali, lakini wale waliomfuata Yesu kwa asili, ambao walikuwa wanafunzi wake wa asili, ndio walienda naye mpaka pale msalabani, ndio waliochukua na mwili wake wakaenda kuzika.
They were following Jesus from behind. But those who are following Jesus secretly, those the secret disciples, those are the ones who went to the cross with Jesus. Those who went to the body with the body of Jesus.
Unaweza ukafikiri huna marafiki, pata matatizo ndio utajua kumbe una kundi kubwa.
You might think you don't have no friends, but when you get in trouble, you see people rising.
Sasa hayo sio yaliyonileta kuhubiri hapa.
That's not what I'm teaching this morning.
Ili kanisa lilianza lilikuwa kanisa dogo sana,
The church that began was a small church.
lakini baadaye limekuwa kwa kasi mpaka leo hapa Dallas tunasema Bwana asifiwe.
But the church grew and grew even up to Dallas.
Ni matunda ya kazi ya wale watu wachache ambao Yesu aliwacha.
It's the fruit and the labor of the few that Jesus lived.
Lakini kitu gani kilifanya lile kanisa likue?
But what made the church grow?
Kwa nini lile kanisa likawa limeongezeka?
Why did the church increase in number?
Ni kwa sababu mule ndani ya lile kanisa kulikuwa na watu wa aina tatu.
Because inside of that church, there were three kinds of people.
Zile tabia za hawa watu zikafanya kanisa likue.
That is what enabled the church to grow.
Sifa ya kwanza inayoweza kulifanya kanisa likakua,
The first attribute that makes a church to grow,
ili kanisa liwe na sifa ya kuwa kanisa,
for a church to get the name, to be known to be a growing church,
Ili lionekane ni kanisa la kweli,
To look like a true church,
ni ile sifa ya mstari ule wa 44.
it's in what is in verse 44.
Anasema na wote walioamini walikuwa mahali pamoja.
And all that believed they were together in one place.
Ili kanisa liweze kuwa na sifa ya kuitwa kanisa, linapaswa liwe na watu walioamini katika roho na kweli,
For a church to be known as a church, there must be people who believe in truth and in spirit,
ambao maisha yao yamechange, yamekuwa mapya.
whose life has been transformed.
Kwa sababu ngoja nikwambie maneno magumu kidogo.
Let me tell you something.
Ni rahisi kumleta mtu kanisani,
It's easy to bring somebody to church,
lakini kazi ambayo kanisa litakuwa nayo
but the difficult part in a church
ni kutoa upagani kwenye kichwa cha huyo Mkristo mliyemleta kanisani.
is to get the world out of that person in church.
Kwa sababu kumtoa mtu kwenye upagani ni kitu kingine, lakini kutoa upagani kwenye kichwa chake ndiyo gharama.
Because to get somebody from the world is something else. But to get the world out of him is a different thing.
Ndio maana mnaona kuna watu walifaulu kutolewa Kenya, Tanzania, wakaja Marekani,
That's why you see. Because there are people who are brought from Kenya, Tanzania here,
lakini bado Kenya na Tanzania zinaishi kwenye kichwa chake.
but the Kenya and Tanzania is still in them.
Ndio maana mpaka leo mna struggle muda wa kwanza ibada,
Even today we are still struggling the time we are starting church.
kwa sababu mlifaulu kutoa watu Tanzania na Kenya na wapi, lakini walisafiri na masaa yao ya Kiafrika wako nayo hapa.
Because yes, you made it out of Kenya, but they travel and they move to their life to here.
Mpaka leo ukisema ibada saa 5 anakuja saa 6.
If we say service starts at 11, they come at 12.
Usimshangae, yani alitoka Afrika lakini bado na masaa ya Afrika kichwani.
Yes, they left Africa, but they still have the same habit in Africa.
Muulize jirani yako, masaa ya Afrika yametoka au bado ndio unaishi nayo?
Ask if they still have the African time in them.
Ndio maana wanasema ni rahisi kumtoa nyani porini ukamleta mjini,
That's why we are saying it's easy to get a monkey out of the forest,
lakini ni kazi kutoa pori kwenye kichwa cha nyani.
but getting the forest out of the monkey is the difficult part.
Kwa sababu hata kiwa mjini hizo nguzo za stima yeye anaona ni vitu vya kurukia tu, kwa sababu bado mind iko kule kule.
Even in the forest, they will see the electricity poles as just part of trees, because the man is still in the forest.
Nilikuwa nahubiri siku moja Kenya, wakachukia pale Nairobi,
I was preaching one time in Kenya,
lakini baadaye wakanielewa.
but they didn't understand, but later they understood me.
So unajua mimi Kenya ni sehemu ni nyumba ya pili, yani Tanzania na Kenya mikote ni kwangu tu.
Kenya is just like a second home to me.
Sasa nikasema ni rahisi kumtoa mtu ushago ukamleta Nairobi,
I thought it's easy to get somebody from the village to the town,
lakini ni kazi kutoa ushago kichwani.
but getting the village out of somebody is the difficult part.
Anaweza kaishi Nairobi na ushago wake.
They might live in Nairobi, but with the same village attributes.
Nikasema ndio maana mnaona uchafu mwingi Nairobi, kwa sababu watu wa ushago wanaishi na ushago hapo Nairobi.
That's why you see Nairobi look dirty. Because the village in them is still in Nairobi.
Maana kule ushago sisi hatuna dustbin.
Because in village we have no dustbin.
Ukila ndizi unatupa takataka, unakula mua barabarani, kwa sababu ushago tunaokoa muda.
You eat your banana, you throw away the peels. Even your sugar cane, you just... Because in the village we don't care about those things.
Ndio maana unakuta mtu aliyetoka ushago anaishi Nairobi anakula mua barabarani kabisa, wakati anajua Nairobi hawali vitu barabarani, wanaenda hotelini.
You find somebody eating their sugar cane in Nairobi. Because in Nairobi they go to hotel, they don't just eat anywhere.
Huwezi kumenya ndizi ukatupa.
You can't throw the banana peel anywhere.
Hii hayo ni maisha ya ushago.
That's a village life.
Kwa ndio maana niliwaambia siku moja pale Dar es Salaam Tanzania, nikasema kama tungetaka jiji liwe safi,
I told them one day in Dar es Salaam, Tanzania, if we want the city to get clean, we will look at flash.
tungetafuta fresh ya kufurashi vichwa vya watu, tufurashi vijiji vyote ushago, alafu tusevu city kwenye vichwa vyao.
To flash their mind. To flash the village out of them. And then now save the city life in them.
Marekani wamefaulu, wamefurashi vijiji ushago, wamesevu Marekani. Ndio maana hatutupi takataka ovyo.
At least they have managed here to make us clean.
Mimi nikikaa huko Marekani miezi miwili mingapi, nikifika nyumbani situpi takataka ovyo, maana tayari Marekani kichwani.
If I stay in America for 2 months, by the time I get to Tanzania, I'll be a different person.
Lakini nikikaa miezi mingapi hivi tena najikuta nimesevu
But it won't be long before I resume my Tanzanian life and start doing things the way I'm used to.
nimesevu nani tena nimeanza Kwa point yangu ni nini?
My point is,
Ni kwamba ni rahisi kumtoa mtu kwenye upagani ukamleta kanisani, lakini kumfikisha kanisani haujamaliza.
it's easy to get somebody out of the world and bring them to church. But getting them to church is not job is not done.
Una kazi ya kuandaa mahubiri na mafundisho ambayo yatatoa upagani kwenye kichwa chake.
You have to make teaching the world that will get the world out of them.
Ndio maana kuna watu tunaishi nao kanisani, lakini bado upagani upo kichwani.
There are people who in church, but the world is deep in them.
Yupo kanisani lakini ni mpagani original.
Yeah, they are in church, but they look like the people of the world.
Tabia zote za kipagani anaishi nazo.
Their habits look like the world.
Anaimba na upagani wake.
They are singing like people of the world.
Anafanya vitu mbalimbali na upagani wake.
They do everything like people of the world.
Wengine tunawachagua na vyo kazi kanisani na upagani wao.
We give them work at church, but they do the world way.
Muulize jirani yako, upagani umetoka au bado unaendelea nao?
I ask them if the world has been taken out of them or they still in the world.
Ndio maana unashangaa hivi, hujawahi kuona mtu yuko kanisani,
You see somebody in church.
unamshangaa ana mimba lakini hajaolewa. Unajiuliza, hii mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu au hii mimba imetoka wapi tena?
You see somebody pregnant. You see somebody pregnant in church and they might, you wonder how they get.
Hajaolewa lakini ana mtoto, hajaolewa lakini anafanya vitu vya ajabu.
They are doing things the world way.
Yupo kanisani ni mzinzi tu, ana amani kabisa na amani.
They just have peace sinning in church.
Anatoka kanisani kwenye ibada, wanaongozana kwenda kufanya uzinzi, hawajaoana, yani wana amani kabisa na hakuna kinachowashitua.
They living in sexual immorality, yet they are still in church.
Na wengine wanaishi kwenye ndoa, hawajafunga ndoa, hawajabariki ndoa, wanaishi tu, wana amani kabisa, na anamtambulisha mpaka mbele ya mchungaji, she's my wife.
Some are,
Unajiuliza huyu alimuoa lini?
they are like this, my wife, I'm not that they have never done the same.
Hawajapita kwenye utaratibu.
They have not followed the procedure.
Hata ukiona wamevaa pete, wamevalishana kienyeji tu,
They have just the rings, but they didn't do it the right way.
na wana amani.
And they have peace doing it.
Niliwahi kuona kesi moja, binti anakuja kushitaki kwa mchungaji, anasema pastor, my boyfriend ameniacha. Akamwambia, sasa kwani kuna shida gani? No, amenichezea.
Somebody comes to see pastor and say, my boyfriend left me.
Pastor namuuliza, kwa hiyo mlikuwa mnazini? Hiyo jambo la kawaida, lakini haiwezekani, alafu ameniacha, ameenda kwa mwingine.
And the pastor asks, have you been sinning? And no, it's just, he has left it for someone else.
Yaani maraya anashitaki kwa mchungaji kwamba maraya mwenzake.
It's a prostitute reporting to pastor.
Tulifaulu kumtoa kwenye upagani tukamleta kanisani, lakini bado ana practice upagani kanisani.
Yes, we may bring them out of the world in the church, but they are still practicing the worldly things in church.
Kwa hiyo ili kanisa liwe sifa ya kuitwa kanisa,
For a church to be known as a true church,
lazima huyu mtu maisha yake ya change, yawe mapya.
the life has to be changed or transformed, to be transformed into a new being.
Amen.
Amen.
Lakini vinginevyo unatupa kibarua kigumu.
But some are giving us a hard time.
Umewahi kuona kuna wakati mchungaji anashindwa kukutambulisha mbele ya watu?
Have you seen sometimes pastors have issues introducing you to people?
Watu wanamwambia huyu kondoo wako, anasema,
They have no confidence introducing you to people.
Lakini wako watu ambao wana maisha ya ushuhuda. Hata mchungaji asipoulisha sasa, huyu ni member, huyu ni member kwa church ni member, kwa sababu ushuhuda, amebeba ushuhuda wa kanisa.
But some carry a good testimony for the church. That's how the pastor have no.
Sifa ya pili, ili ulijue hilo kanisa liko sawa,
For us to know a true church,
au waumini walioko hapo.
the believers in that church,
Ukisoma ile mstari wa 47 nasema kanisa liliongezeka kila siku.
verse 47, the church grew added numbers daily.
Maana yake wale waumini walioumo kanisani baada ya kumpokea Yesu wanakuwa na nguvu ya kushuhudia wengine.
Because the believers were already in church, after they have accepted Jesus, they have the courage and the strength to testify.
Ili kanisa liliongezeka kwa sababu waumini walifanya kazi ya kushuhudia.
The church grew because they testified about Jesus.
Lakini leo tuko na waumini kanisani, tangu anze kusali kanisani
But now we have Christians in church. From the time they joined the church, they have not testified to somebody about Jesus,
hajawahi kupata mtu aliyemleta hapa kanisani.
who brought even the one who brought them to church.
Hebu niambie, geuka kushoto na kulia, unamuona mtu uliyemleta wewe hapa?
Look around and see if there's somebody you brought to church.
Yaani ngoja nitumie lugha ambayo sio nzuri sana, nilitumia mahali fulani hapa siwezi kutumia, lakini kule niliwaambia, yani unamkuta muumini amenyoka kama sigara. Yaani hajawahi kuleta mtu huyo yote kanisani.
Somebody has never taken any effort to testify about Christ to somebody.
Alafu watu wasipoongezeka, lawama zinaenda kwa mchungaji.
And if the church doesn't grow, they blame the pastor.
Eti kanisa haliongezeki, inawezekana mchungaji hana upako.
The church is not growing. Maybe the pastor doesn't have the anointing.
Inawezekana mchungaji hana mvuto.
Maybe the pastor doesn't have that attraction.
Sasa mimi nauliza swali.
My question is,
Hivi anayezaa kondoo ni mchunga kondoo au kondoo zinazaa kondoo?
who bears the sheep? Is it the shepherd or the sheep?
Uliwahi kumuona mchunga kondoo na mimba ya kondoo?
Have you seen a shepherd carrying a pregnancy?
Kwamba hilo tumbo liko namna gani? Sema nimebeba ka kondoo.
Look at a shepherd pregnant with sheep.
Nani anayezaa kondoo?
Who bears the sheep?
Sasa kama umefuga kondoo zinanenepeana tu,
If you are keeping sheep and they're just growing fat and fat, they are just enjoying the food,
zinakula majani tu, alafu hazibebi, hazizai, unafanyaje?
but they are not pairing anything. Who do you blame?
Yeah? Unapiga bei, unapeleka bucha.
Who do you blame? Who do you blame?
Muulize jirani yako, tukupeleke lini bucha? Maana tangu umeanza kusali hapa hujawahi kuleta hata mtu mmoja.
If you are not, you've been in church for so long, but you've never brought even one person to church.
Na hii Dallas imejaa Wakenya wengi.
Even in Dallas, there are so many Kenyans.
Unajua nyie Wakenya mmeenea duniani kote.
Kenyans, you are everywhere in this world.
Nilikuwa namwambia pastor, ukifika mahali popote ukaona hakuna Mkenya, hiyo sehemu haifai kukaa.
I told Pastor, if you get to any place and you don't find a Kenyan, that is an inhabitable place.
Kwa sababu Wakenya wako na pua ya kunusa hela.
Because Kenyans, they have a sense of smelling money.
Mahali popote pananuka hela, Mkenya yuko hapo.
If there is money, you'll find a Kenyan there.
Ndio maana duniani kote Wakenya, mahali ambapo pesa ipo, Mkenya yupo.
Anywhere you can find money, there's a Kenyan. There is a Kenyan there.
Mimi nilishangaa ukienda Doha, wanaonipokea ni Wakenya.
If you go to Doha, you find Kenyans.
Wakiniona kwa mbali wanasema pastor, come, come, come.
Dallas, Pastor, come, kuja, kuja, Pastor, come.
Wanachukua mizigo yangu, wanapima, wanaenda mpaka pale, wananisindikiza.
They help me, they do all kinds of things.
Wananiambia, unafahamu geti ya ndege yako? Subiri tukupeleke.
Just wait, we'll take you to your gate.
Wananipeleka pandisha kwenye malifti, napita shortcut, shortcut, nimefika.
They take me through shortcuts.
Wengine watazunguka huko, mimi napelekwa shortcut.
People are going around, but I have Kenyans.
Niko na Wakenya ambao wananifuatilia kwenye social media.
Because I have Kenyans who follow me on social media.
Wamejaa pale Doha. Utafikiri Doha ni airport ya Kenya nani?
There are so many Kenyans in Doha, you might think Doha is one of the Kenyan airports.
Nimeenda Dubai ndio usiseme.
I went to Dubai.
Yaani utafikiri ndio airport ya Mombasa. Wako pale waza pastor.
There's a pastor.
Hey, siku moja nimepanda ndege naenda Australia.
I went to Australia sometime.
Nikakutana kiongozi wa wahudumu ni Mkenya, alafu kuna wahudumu na wengine wa Kenya.
I found Kenyans working there.
Alafu anawatangazia wenzake, he's my pastor, he's my pastor.
He's my pastor, yes. And I said with the Pastor Wangu.
Paka wale wahudumu wakaanza kunijali, wakasema mbona kule mbele kuna siti ya first class haina mtu. Wakanihamisha kutoka economy kwenda kule kwa sababu wa Kenya.
They took me with the faster lane because of Kenyans.
Na mimi napendelea kuna kajuisi fulani watu wengi hawakajui, kanaitwa tomato juice.
There's some kind of tomato juice.
Sasa mle kwenye ndege hakukuwa na watu wanapenda tomato.
Then most people don't like tomato juice.
Kwa hao wa Kenya wakawa wanakuja tu, pastor tomato juice.
Tomato juice.
Pastor, nilimaliza maboksi mawili mpaka kufika.
I just took 2 boxes by myself.
Sasa Wakenya wamejaa kila mahali.
Kenyans, they are everywhere.
Wanasema hapa Dallas hesabu ambayo haiko rasmi hamjapungua 40,000.
Even in Dallas. Not less than 40,000 Kenyans in Dallas.
President yuko hapa.
President is here.
Wakenya hao wote 40,000 wanaokwenda kanisani hawazidi 3,000.
All these 40,000 Kenyans, those who go to church, and it's less than 3,000.
Maana yake 30,000 kama na saba hawaendi kanisa.
So where are the 37,000 going to worship?
Na ndio mnaofanya kazi nao, ndio mnaososho nao, ndio ni marafiki zako, alafu huwaleti kanisani.
You walk with them. You do social things together. They are your friends. But you've not brought them to church.
Unakuja mwenyewe utafikiri umeandikiwa matibabu kwa dokta.
You just come like you are coming going to the hospital.
What is wrong?
Shida iko wapi?
Pastor, huu ni mwezi wa ngapi?
Pastor, this is June.
Juni. Tunaenda sasa Julai.
We're going to July.
Kufika Oktoba,
By October,
kila memba awe ameleta mtu hapa.
every member to bring one person.
Ambaye hataleta mtu, umwite ofisini ajieleze.
Who will bring another person. If they won't bring,
Ajieleze ako na shida gani.
if they won't bring anybody, ask them in your office, why are they not testifying to somebody?
Yaani hivi naongea sasa hivi, anza kutafuta mtu wa kumuonea, mtu wa kumleta hapa.
As I'm talking right now. So look for somebody whom you bring to church.
Kama mtu hajaleta mtu, aje na sababu 100.
If you not brought somebody by October, then have 100 reasons as to why.
Sasa mkiona sababu 100 ni nyingi, ngoja niwasaidie moja.
Let me give you one reason.
Alafu wewe uje na 99.
And I look for 99 reasons.
Sababu ya kwanza ambayo inabidi uje nayo, umwambie pastor, mimi nimeshindwa kushuhudia
One of the reasons of tell pastor, I can't testify my life, where I live, has no testimony.
maisha yangu huko nakoishi hayana ushuhuda. Maisha yangu ya hovyo.
My life is just useless.
Kwanza hata wale marafiki zangu hawajui hata kama nasali.
Even my friends, they don't know if I'm a believer.
Hata wakijua mimi nakujaga kanisani watashangaa.
If they get to know that I go to church, they will be surprised.
Kwa sababu maisha yangu ni ya hovyo kabisa.
Because my life has no testimony.
Kwa siwezi kuleta mtu hapa kanisani.
So I can't bring anybody to church.
Hiyo sababu inakubalika.
That reason, we'll take that excuse.
Kwamba kama huwezi kuleta mtu hapa kwa sababu hiyo ni sawa.
If you can't bring somebody to church because your life is not testimony,
Kwa sababu utashuhudiaje mtu kumleta kanisani wewe mwenyewe hujakutana na Kristo huyu unayetaka waje?
how will you bring somebody to Christ if your life is showing a different kind of a way?
Kwa hiyo Oktoba,
October.
na ninaomba Mungu, kuna uwezekano Oktoba nikarudi.
I might be back in October.
Na naweza kurudi sio kuja kufundisha, kuja kufuatilia wale ambao hawajaleta watu hapa.
Not to teach. Just to see if everybody will have brought at least one person by October.
Jamani, hili ni kanisa, sio prison.
This is a church, not a prison.
Kwamba umefungwa peke yako kwa makosa yako.
That you are in prison because of your mistake.
Hapa ni mahali lazima watu waletwe wakutane na Kristo.
This is a place where we need to bring people to Christ.
Unashindwa kuinvite someone kuja naye ili asikie mahubiri.
Why won't you let people come and listen to this word?
Inawezekana wewe huwezi kumshuhudia, lakini mshawishi, convince, yani mconvince, mlete kanisani.
Yes, you might not be able to do it. Just convince them to come to church.
Alafu akikutana na neno, wewe ndio umesababisha.
Then they will get the word at church.
Kwa ili kanisa lionekane ni kanisa, lazima liwe na watu wanaoleta watu kwa Kristo.
For a church to look like a true church, then there must be people bringing people to Christ.
Yule mwanamke Msamaria alipokutana na Yesu, kazi ya kwanza ni kwenda kuwaleta Wasamaria wenzake kwa Yesu.
The Samaritan woman, when she met with Jesus, the first thing she did is to bring the rest of the Samaritans to Christ.
Alikuwa ndio aposto wa kwanza kuleta watu kwa Kristo.
She was the first apostle to bring people to Christ.
Sasa wewe umekutana na Yesu wa aina gani?
What kind of Christ did you meet?
Umekunywa maji gani? Yule alipokunywa maji alimtesa kwenda kuwaleta watu kwa Yesu.
She got the word of Christ and she brought people to him.
We mwenzetu umekunywa maji ndio hayo au?
What kind of word are you drinking?
Umekunywa maji ya Kristo kweli?
Have you drunk the word of Christ?
Kwa nini hayakusumbui?
Why is it not troubling you?
Lazima uwe na kiu kama cha muuza karanga.
You must be thirsty like the people who sell groundnuts.
Sero, yes, karanga zile na nini? Njugu nyie mnasema njugu.
Groundnut, peanuts.
Yes. Unajua zile wale wauzaji wa kule nyumbani sio hawa wa Marekani.
Those who sell peanuts in Africa,
Kule nyumbani wanabeba karanga kwenye ungo, mnafahamu ungo au sahani au beseni.
they use a person to sell them.
Wale watu wanamuuzia kila mtu.
They sell it to everybody.
Wanaweza kuuza mpaka msibani.
They can sell even to
Yaani unashangaa tu ameshika tu karanga, onja.
Onja, taste, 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 taste.
Onja. Unasema nimeviwa, pole, onja.
It's okay, Onja, taste.
Yaani ukisimama mle barabarani wanakuja kokoko, karanga, karanga.
They sell to everybody, karanga.
Kwa sababu yeye mission yake ni karanga ziishe.
Because the mission is to make sure everything is sold out by the end of the day.
Sasa wewe umepata Yesu gani ambaye hakusukumi kushuhudia watu?
What kind of Christ have you received that's not pushing you to testify to somebody?
Umenyoka peke yako tu, hakuna watu ulio nani. Una shida gani?
You're not bringing anybody to Christ. What kind of life is that?
Hebu niambie, kama Oktoba kila mtu hapa ataleta mtu, hii kanisa inatosha?
By October, if everybody will bring one person, we will have to be forced to expand.
Tunabomoa huko mbele, hiyo vyakula sukumia huko.
We'll be forced to expand by all means.
Patajaa watu hapa.
Because there will be so many people here.
Kwa sababu kuna Wakenya wengi hapa, president yuko hapa.
Because there are so many Kenyans here and the president can testify.
Hawaendi kanisa.
They don't go to church.
Wanasubiri kuchangiana misiba tu.
They just wait for bereavement so they can raise money.
Mkenya kifa ndo wanachangiana changiana.
They just, whenever there's bereavement.
Lakini kanisa hawaji.
But they don't go to church.
Nani awalete?
Who will bring them to church?
Hebu wakati mwingine jisikie aibu.
Be ashamed sometimes.
Yaani wewe mwenyewe kwamba nimesali hapa na mwaka mzima na miezi 6 sijui halafu sijawahi kuleta mtu hapa kanisani.
Just be ashamed. You've been in church for a year, 1 year, 6 months, and I've not even brought even one person.
Hivi mimi nimekutana na Yesu yupi?
What kind of Christ did I receive?
Kwa hiyo ili kanisa likue, ya kwanza lifestyle zao zibadilike ziwe za kiroho.
For a church to grow, their lifestyle has to be spiritual.
Ya pili, hawa watu wawe wazalishaji wa kiroho, wanazaa kiroho, wanaleta watu kwa Kristo.
Then the second thing, they should be able to bear fruit.
Jambo la tatu na la mwisho, ukisoma lile kanisa la kwanza, Biblia inasema wakatoa, wakaachilia vitu vyao kwa ajili ya Bwana.
And then the third and the final thing, we read about the first church. The Bible said they gave. They gave their things for the sake of Christ
Biblia inasema kwa moyo mweupe.
in a Wholeheartedly.
Wakaliwezesha kanisa katika mahitaji yao.
That enable the church with its needs.
Leo tuna Wakristo wa ajabu kanisani.
We have funny Christians in church nowadays.
Hatoi sadaka, hafikirii mapungufu yaliyopo pale kanisani.
They don't give offerings. They don't care if there's any shortage in church.
Yeye ni kuabudu na kwenda, kuabudu na kwenda.
They just worship and go. Worship, go.
Sometime usikiage aibu kama unaangalia kanisani huoni kitu ulichokifanya wewe.
Sometimes be ashamed if you look at the church and you don't see anything you have done.
Jisikie fahari kusema ile madhabahu nilinunua mimi.
Sometimes you have to be proud. I bought that.
Jisikie fahari kusema ile keyboard mimi ndio nilinunua.
Just be proud. Sometimes you look at the keyboard is I bought.
Kijana wangu anapopiga keyboard katika ulimwengu wa roho anakufanyia massage wewe uliyenunua.
When he's playing the keyboard, he's massaging you.
Yani anapopiga hivi, yani ni wewe katika ulimwengu wa roho anakufanyia massage.
As he plays the keyboard, it's because you contributed.
Maana ulitoa.
Because
Unapopiga magitaa katika ulimwengu wa roho, yani mpiga gitaa anakukuna wewe, anakukuna wewe.
when you play the guitar in the spiritual world, he's scratching you as you play the guitar.
Maana ulitoa gitaa.
Because you contributed.
Tunaposhika maiki namna hii, maana yake kama ulinunua tumeshika mkono wako.
When we hold the mic like this, if you bought it, we are holding your hand.
Yani kuna vitu kiviangalia unajisikia proud, unajisikia fahari kwa sababu kuna kitu ulifanya.
Be proud of something you've done in church because you gave out something.
Hebu muulize jirani yako, kuna kitu chako hapa ambacho ulifanya
Ask your neighbor if there's anything they've done in church.
ambacho kiangalia kule mbele au wapi?
If you look here, you see your hand anywhere.
Kuna watu wengine wanasema, pastor, unajua I don't have money.
Wengine wanasema, "Pastor, sina pesa."
No, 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 no. Umeshindwa hata kuleta toilet paper
Even toilet paper, you cannot do it.
ili watu wakifurashi huko usikie fahari kwamba amefurashi toilet paper zangu.
So that even as they flush, you'll be relieved.
Yaani hata vitu vidogo vidogo umeshindwa hata kuleta tujiti, watu wakila nyama watoe, alafu watu wakifanya hivi useme ya kazi yangu.
Even the small things, even toothpick. You'll be proud even as they use a toothpick.
Hai.
Eh?
Unajua kuna mtu hata kihama kanisa mchungaji haoni shida.
There are people, even if they leave church, pastor doesn't see any problem.
Anasema uende kwa amani, wengine wakapambane na wewe.
Just go and the rest will deal with you.
Lakini wako wa Kristo akisema na hama, pastor natafuta vidonge vya kutuliza tumbo, maana jembe linaondoka.
But there are some say they could. Pastor will have to get something to because they are doing amazing job in church.
Hebu niambie, kama president atapata kazi Washington isi wapi, si kanisa zima mnaugua hapa?
For if the president goes to Washington, the whole church will be trouble.
Si mnaweza mkamwambia hivi president, hivi hujatafuta kazi nyingine kweli?
Can you look for something else around here?
Mpaka kwa sababu gani anacheza na watoto hapa, anafunza watoto, utafikiri wametoka tumboni mwake.
Because she's doing something and you feel good for what she's doing.
Ana mzigo na kazi ya kanisa. Sasa mtu kama huyu akisema na hama, tunaingia kwenye mfungo, baba, tunaharibu hiyo kazi ya Washington.
She has a lot at church.
Tunavunja,
If she says she's going, we'll fast. I say, no, she's not going anywhere. We'll fast.
kwa sababu anafanya kazi vizuri hapa, tuna cancel katika ulimwengu wa roho.
Because she's doing amazing job here.
Baba, tunampa nyingine.
We're giving her another job.
Lakini kuna mtu ukisema naenda, sasa baba aende kwa amani, msafirishe baba.
But they say, I'm going, like, just go in peace.
Maana kanisani amejaa majungu na umbea.
Because they are full of bitterness and envy.
Kazi yake ni kugombanisha waumini na mchungaji.
Their work is to cause trouble.
Kazi yake ni kuvuruga watu hapa kanisani.
It's to cause trouble here and there.
Sasa kama huyo anaondoka, si mna kariri maneno ya Paulo alisema watu wengine namtupia shetani akawafundishe. Yaani kuna watu
You guys let the devil go and teach them.
hai. Kwa sababu usipokuwa na mzigo na hiyo kazi,
If you don't have a burden with what you're doing,
huwezi kuwa tena na mzigo na kanisa.
then you won't be burdened even with church.
Unajua, ngoja nikwambie, the more unavyo invest kwa church, ndivyo unatupa confidence kwamba wewe ni Mkristo wetu wa kudumu.
Let me tell you something. The more you invest in church, then you are giving us the confidence to know that you are a true Christian.
Kwa sababu pastor, mtu anunue speaker, anunue hizo ngoma, anunue nini, unategemea huyo ni wa kuhama?
Somebody to buy speakers, the drums. Do you want such a person to live?
Anahamaje aache spika zake?
How can they live? Who live?
Anahamaje? Ndio maana hata mkisema umekosea, kaa nyuma, nasema nakaa niendelee kusikia spika zangu, sihami hapa.
Yeah, they say, I won't go anywhere because I want to use my...
Hata watu wakifungua kanisa karibu yake, atasema muendelee kwa jina la Bwana, lakini spika zangu ziko mahali fulani.
Even if they open a church nearby, I won't go anywhere because I'll stay where my speakers are.
That's why unaona kuna watu wanatoka mbali masaa mawili wanaendesha kuja hapa. Kwa nini?
There are people who drive 2 hours to come to church because they have invested, because their money is here.
Wameinvest, pesa zao ziko hapa. Nawaambiaga siku zote wanaume, tunajuaje kwamba mke wako ni wakufa na kuzikana?
How do you know if your wife is a true wife?
The way anavyo invest pale nyumbani,
The way she invests at home.
Inakukatisha tamaa kwamba huyu sio wa kuondoka, huyu ni wangu wa kufa na kuzikana.
Then you'll know, no. This one is going nowhere. This one will be here forever.
Unasema huyu hata kikosea kiasi gani,
No matter what comes,
nimsamee faster, kwa sababu haendi kokote.
I will forgive. Because she's going nowhere.
We unaishi na mwanamke, mara ameleta TV kubwa ya nchi 100, mara amebadilisha sofa, amesema hizi zimetoka, ameweka, mara sio kaleta vitu gani.
Your wife has bought a huge TV. She has changed the sofa.
Huyo mama anaondoka, anaenda wapi?
She won't leave. She won't go anywhere.
Aondoke hapo, kitanda chake amwachie nani?
The bed she bought, who will take the TV?
TV yake amwachie nani? Lakini ukiona kamama unaishi nako, kanafanya kazi, kakipata hela, kanajenga kwao, kanafanya vitu kwao.
But if you see a wife, you live with a wife, she works, she gets her money, she's building a place, she's doing her things at home.
Hapo nyumbani hajawahi kuleta hata TV wala sofa.
But in her house, she's never bought a TV.
Hajawahi hata kununua iron, ile pasi ya kunyoshea nguo.
She's never bought even the iron box.
Hajawahi kununua hata kitu chochote.
She's never bought anything.
Nyosha mikono juu.
Lift your hands.
Sema, Bwana Yesu, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Say, Jesus, in your hands, I lift my spirit.
Iki kiumbe sina uhakika nitakaa nacho mpaka lini, kwa sababu hakuna investment yoyote pale.
This being a problem with me. Because she has no investment in that house.
Lakini mwanamke akiweka vitu pale nyumbani,
But if you see a wife investing at home,
mnajenga nyumba Kenya, mshahara wake na wakwako mnajenga, mnafungua investment ya mshahara wake na wako.
you're building at home, she's helping you. You're opening investment with her.
Huyo hatukikosana naye,
No matter what happens, just forgive.
msamehe faster, kwa sababu usipo msamehe faster utakayeteseka ni wewe, kwa sababu haendi mahali.
Because if you don't forgive, you're going to suffer. She's going and she's not going anywhere.
Kitanda ndo hicho, sofa ndo hizo, mlango ndo huo.
The sofa set, the chairs, and everything she bought.
Ndivyo ilivyo na waumini.
The same thing with Christians.
Kama memba hawezi kuinvest kwa church,
If a believer doesn't invest in church, she can go anytime.
anaweza kuondoka wakati wote, kwa sababu hakuna kinachomshika pale, hana cha kwake.
Because there's nothing holding him or her. She has nothing.
Muulize jirani yako, ukiondoka hapa tutakukumbuka kwa kipi?
Ask your neighbor. If you live here, what will we use to remember you?
Kwa sababu kuna watu hata kihama madhabahu yake ipo, mnamkumbuka, spika zake zipo, hata kihama kikazi akaenda sehemu nyingine, lakini kuna vitu ameacha hapo kanisani.
Because some people, if they move, they put the pulpit. If they move to a different place, but at least they left their investments.
Hebu tuambie wewe, tutakukumbuka kwa kipi
What would we use to remember if you were to go to another place?
zaidi ya kuchonganisha mchungaji na washiriki?
Other than causing trouble between members and the pastor.
Kwa sababu kuna waumini kazi yake ni kuchimba mashimo tu.
Because there are some people who are just digging holes.
Akisikia mtu anaumwa, pastor amekuja. Hapana. Pastor anaangalia wenye hela, wenye hela.
If somebody is sick and pastor has not seen them, they'll be like, pastor has no time for poor.
Nani ambaye hana hela huku Marekani? Nani?
Who doesn't have money in America?
Marekani wote mnanuka dola tu. Wote mko na hela.
All of you, everybody has money.
Kama huna hela hufanyi kazi. Kama ukifanya kazi hela zipo.
If you have no money, it's because you're not working.
Sasa pastor anaangalia wenye hela, wenye hela wapi?
Pastor is not looking for the money people.
Hivi mnafikiri pastor anatumia GPS kujua kama unaumwa au huumwi?
Do you think pastor uses GPS to get somebody is sick or something is happening?
Eti pastor umefunga kamera kwa kila Mkristo unamwangalia, unamcontrol.
Do you have camera on every believer following what they are doing?
Hamjamtaarifu kama unaumwa, anajuaje?
If you have not told him you're sick, how will you know you are sick?
Mlivyo wengi namna hii, hivi kweli ajue kabisa kwamba fulani anaumwa fulani nini?
Yes.
Lazima mumpe taarifa. Hata ukimpa taarifa na yeye kuna wakati yuko busy.
Many as we are, pastor has no ability to know what's happening.
Unajua moja ya vitu ambavyo ni vya ajabu sana kwa Wakristo,
You have to let him know. One funny thing with Christians, every Christian, they believe pastor
kila Mkristo anaamini pastor yupo kwa ajili yake peke yake.
is there for their sake only.
Hawa wengine ni ziada,
The rest is just for side hustle, but the main person.
ila yeye. Kwa ndio maana akipiga simu iko busy, iko busy, anaongea na nani?
If you call pastor and he's busy, busy talking with who?
Kwa hiyo nani mchungaji, kwa nini anahisi yuko peke yako? Mwambie jirani yako tuko wengi ndugu, tuko wengi.
Tell your neighbor, we are so many of us.
Mwambie tuko wengi, wote tunamtegemea, tuko wengi.
We are so many of us. We are so many.
Kuna mtu amekwazika.
Is anybody hurt?
Mahubiri ya leo hayakuwa rafiki sana na mtu. Kuna watu wanasema mchungaji, hata kama yametuumiza lakini umeongea ukweli.
Oh, many are saying that's hit, but we think you've spoken the truth.
Wangapi wanasema umeongea ukweli? Nilienda mahali fulani wakasema kwa mahubiri hayo uliyosema hatukupi dola, hatukupi nini. Nikamwambia is okay, sikufuata dola hapa. Nimefuata kuwanyoa.
So the one to church and he was not given anything, but he just wanted to deliver the word, the true word, that your life might be straight.
Munyoke mkae sawa. Amen. Una amani?
Do you have peace?
Simama.
Stand in your feet.
Mambo ni mangapi?
Three things.
Ya kwanza, lifestyle yako ichange.
Your fasting is your lifestyle to be changed.
Maisha yako yawe matakatifu.
Your life to be a holy.
Jambo la pili, leta watu kwa Kristo.
The second thing is bring people to Christ.
Jambo la tatu, support kanisa kwa yale Mungu anayokubariki nayo.
And number three, support the church with what God has blessed you with.
Ili kanisa lilifika mbali kwa sababu kila muumini alifanya haya mambo matatu.
The early church grew because they did the three things.
Na ndio maana kanisa likafika mpaka Afrika, likafika mpaka Marekani, kwa sababu kuna watu walisacrifice.
That's why the church even grew to Africa and the rest of the world. Because they are people who sacrificed.
Maisha yao yalibeba ushuhuda,
Their life carried a testimony
lakini pia walivuta watu wengi kwa Kristo.
because they attracted many to Christ.
Ndio maana anasema kila siku, fikiria, kila siku waliongeza watu.
That's why I'm saying every day they brought somebody. They grew each and every day.
Lakini pia walitoa, ingawa wengine wale walijaribiwa wala akina Anania, lakini matatizo yao tu, lakini watu walitoa, waliachilia vitu kwa ajili ya kazi ya Bwana.
And they also gave. Other than Ananias and Sapphira, the rest they gave. They gave for the sake of God's work.
Amen.
Amen.
Hebu inua mkono wako juu.
Lift your hands.
Sema, Bwana Yesu, umeniita katika kanisa hili ili nikutumikie Bwana.
Bwana Yesu, umeniita katika kanisa ili nikutumikie Bwana.
Haya mambo matatu yafuatane na mimi.
Haya mambo ya tatu yafuate na mimi.
Haya mambo matatu yawe sehemu ya maisha yangu.
Haya mambo yawe sehemu ya maisha.
Niishi maisha matakatifu, niwalete watu wengi kwako Kristo, nisapoti kazi za kanisa.
Niishi maisha matakatifu. Niwalete watu ni support kazi ya Kristo.
Baba,
Baba,
niwezeshe kutimiza haya.
niwezeshe kutimiza haya.
Hebu sasa mwambie Mungu kwa maneno yako, omba mbele za Bwana, omba Mungu akusaidie.
Just pray in the name of Jesus. Pray that God will help you.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu wewe umelileta neno lako ili useme nasi.
Hallelujah. Yes, Lord, we worship Hallelujah. Thank you for your word. Thank you for speaking to us, Lord.
Tunatamani kuliona kanisa likiongezeka, tunatamani kuona kanisa likikua, tunatamani kuliona kanisa likienda viwango vya juu, tunatamani kuliona kanisa likifanya mambo makubwa.
Lord, we desire to We desire
E Bwana, umetuleta hapa sio kwa bahati mbaya, umeleta watu wako kwenye hili kanisa sio kwa bahati mbaya, umewaleta ili Bwana wafanye mambo makubwa.
Yes, Lord. Thank you, Jesus. We worship you, Jehovah. We glorify your name.
Uwezo wa neno lako uwe pamoja nao.
We worship you, Jesus.
Asante kwa unaenda kutubadilisha, unaenda kutubariki, unaenda kutenda mambo makuu katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo.
We worship you, We glorify your name. We magnify your name. We honor you. Hallelujah.
Tunaamini kwamba Jehova utafanya.
Yes.
Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, wote tuseme amen.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kuna mtu ambaye anajisikia ni mgonjwa angetaka tumuombe?
If you are sick and you want us to pray for you,
Au kuna mtu unatamani kupata makaratasi bado hayajakamilika tukuombe?
or trusting God for papers,
Kuna watu mnapanga kufanya interview, nataka tukuombe.
you have an interview or anything,
Kuna watu unafanya kazi ngumu kuliko uwezo wako, ungetamani Mungu akubadilishie kazi ambayo itakuwa nafuu kwa afya yako.
or you're doing, or you trust God for a better job,
Kama wako watu, tuje hapa, watumishi wa Mungu wako hapa, watatamka neno juu yako.
just come forward and we'll pray with you. And we'll declare a word of blessing.
Kuna mtu anataka tutamke neno?
If you're here and you want us to pray for you,
Amen.
amen.
Wengine mnatamani Mungu awape watoto,
God, if you trust you for a child, children, God will open a door.
Mungu afungue njia. Na wengine mmechoka kukaa peke yenu, ungetamani Mungu akupe ndoa.
Or you're trusting God for a spouse.
Una sifa zote za kuwa mke wa mtu, kuwa mume wa mtu,
You're trusting God for a husband or anything. Just come.
lakini milango imefungwa.
But things are seem to be, isn't a common thing.
Sio kitu cha kawaida. Kuna wengine ni kama Ibilisi anafuatilia kipato chako. Kila ukipata nyumbani wanaumwa, kila ukipata wamefiwa, kila yani umekuwa kama vile unatumikia matatizo ya Afrika.
It looks like you're walking and just living. Every time you get, you lose. You earn something, you lose. God wants to deliver you.
Yani unapata salary lakini yote inaishia kwenye matatizo tu.
You get your salary, but troubles come every and you.
Usifikirie ni kitu cha kawaida.
It's not a common thing. It's not the right thing.
Shetani anataki uchumi wako.
God, the devil is attacking your economy, your money.
Ndio maana kama huna hela, hakuna anayeumwa, hakuna anayekufa.
Because you don't know, every time you get money, you spend it.
Zikiingia tu tayari na message zinaingia za kufiwa, kuumwa, kunini. Sio kitu cha kawaida.
You get your money and it disappears just like that. It's not the will of God.
Lakini wengine, unajua nilikuwa nafundisha mahali fulani, haya ni maneno magumu, lakini ili unielewe unahitaji Mungu akupe neema.
I was teaching somewhere.
Unajua kuna watu wengine Mungu anawapa pesa,
There are some people, they get money. God bless them with money.
lakini una roho ya kutapanya mali.
Yaani ukipata pesa yani hata ambaye hajakwambia na shida unawatafuta wenye shida. Hey, una shida yote nikupe? Yaani mpaka umejikuta hata wewe mwenyewe uko Marekani lakini una maisha magumu.
You get money and you scatter it, and by the end of the day, you have nothing left with you.
Unafikiria ni utoaji. Mwingine sio utoaji, ni roho.
You might think it's giving
Tanzania tunasema ya ufukara. Yaani ufukara mnauelewa?
poverty.
Yes, yani unajikuta tu roho ya umaskini na kuandama. Hata ukipata hela unatapanya tapanya bila kufanya vitu vya maana.
You just find the spirit of poverty following you. You get, the moment you get, you scatter and you waste everything.
Wenzio wana invest, wanajenga nyumba, wewe ni kutapanya mpaka unajisikia, unajisifia, unasema mimi ni mtoaji sana.
Yours is just scattering everywhere.
Kuna kutoa, lakini pia kuna kutokuwa mwakili wa pesa zako.
There is being wise with your finances, and then there is scattering.
Unanisikia?
Do you hear me?
Huwezi kumaliza maskini wote duniani.
You can't help all the poor people in this world.
Yesu mwenyewe aliwakuta na akaondoka na akawaacha.
Jesus found and he left.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo saidia watu kwa kiwango ambacho una uwezo nacho.
So even when helping people, help them to your capacity.
Usifike mahali watoto wanashindwa kusoma, unashindwa kujenga wewe. Zingine ni roho za umaskini. Wakati mwingine jiulize, hivi ninavyoachilia hivi ni Mungu au ni shetani anataka kunifilisi?
Some things is the spirit of poverty. You just get the moment you get, you lose everything.
Tunapaswa kutoa, lakini na akili zako ziwe sawa.
Yes, we are supposed to give, but we have to be wise.
Amen.
Amen.
Watumishi wa Mungu tuje hapa mbele.
Preachers, come forward and you pray.
Watumishi wa Mungu tuje hapa mbele, tunyoshe mikono juu ya hawa watu.
Preachers,
Tamka maneno ambayo Roho wa Mungu atakuonyesha. Kanisa, tunyoshe mikono kwa watu hawa.
let's raise our hands towards these believers. Yes.
Thank you, Jesus.
Yes. Yes.
Wengine ni wagonjwa wako hapa wanahitaji neema yako.
Yes.
Wengine wako na shida mbalimbali katika familia zao.
God.
Wengine uchumi wao umepigwa na shetani. Wengine maisha yao hayako na amani kabisa. Wengine shetani anataka kusambaratisha familia zao. Lakini Jehova wako kwa madhabahu.
Yes.
Yesu, wanahitaji uponyaji wako wa kiroho.
Yes.
Wanahitaji kufunguliwa, e Bwana.
Yes.
Neema yako itembee katika jina la Yesu.
Yes.
Neema yako ipite kwa kila mmoja.
Yes.
Walio wagonjwa wapokee nguvu ya uzima kuanzia sasa.
Katika jina la Yesu.
Walio wadhaifu watiwe nguvu katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Wengine Bwana wamefungwa kiuchumi, Baba wakafunguliwe kuanzia leo.
Yes. Katika jina la Yesu.
Kila wanachokipata e Bwana kikafaidisha familia na jamii inayowazunguka.
Yes. Katika jina la Yesu. Yes.
Baba wasaidie e Bwana.
Yes.
Wengine shetani amekamata watoto wao katika ulimwengu wa roho.
Yes. Yes.
Baba tunaomba wafungue katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Wale watoto wanaokataa kanisa, ambao hawataki kuabudu, Mungu walete Bwana kanisani, walete Jehova.
Yes. Yes. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Wengine waume zao hawataki kuabudu, wengine wake zao wamekataa kanisa.
Yes. Yes.
E Bwana, walete kwa upendo wako, wavute katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Wengine wanahitaji watoto, Baba bariki matumbo yao yakapokee watoto.
Yes. Yes. Katika jina la Yesu.
Asante kwamba Yesu unawafungua.
Katika jina la Yesu.
Wengine wanahitaji kazi nzuri, e Bwana waletee kazi nzuri watakayolipwa vizuri, ili watunze familia na kanisa.
Yes. Katika jina la Yesu. Yes. Yes.
Baba achilia neema kwa ajili yao.
Yes.
Baba ponya, sikia maombi yao, sikia maombi ya kila mmoja.
Katika jina la Yesu. Yes.
Asante kwa kunenda kuwa surprise watoto wako, unaenda kujibu mahitaji yao katika jina la Yesu tunaomba tukiamini.
Yes. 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 Yes.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Mungu abariki sana.
Hallelujah.
Mnaweza kurudi, muwe na amani.
You can have your seat. Amen.
Ukifika nyumbani endelea kumshukuru Mungu
When you get your home, thank God.
kwamba asante Mungu.
Tell God thank you.
Baadaye mtumishi wa Mungu atakuwa na ujumbe kwa ajili yetu baada ya mapumziko, tusiondoke. Amen.
Yeah, we'll have another session with.
Unajua inatia moyo ukifundisha watu wapo.
It's good when you teach people what.
Nimehubiri kwa nguvu kwa sababu nilikuwa nakuona.
I preached with energy because I could see you.
Ningehubiria viti ningeishiwa ujumbe.
If there was nobody, I wouldn't have anything.
Kwa hiyo ili mtumishi wa Mungu awe na nguvu ya kuhubiri,
Even for the servant of God to have the energy to preach, be there.
uwepo. Kwa sababu kuna kitu ambacho watu wengi hawajui, pastor, ndio namaliza.
There's something most members don't know.
Kuna watu Mungu anakuleta kanisani, wewe ndio wifi ya kanisa katika ulimwengu wa roho.
There are some people God uses the Wi-Fi for the church.
Yaani uwepo wako unafanya mchungaji ahubiri.
Even your presence even makes the pastor to pay attention.
Ndio maana kuna watu hamna cheo, hamna nini, lakini ukikosekana kanisani mchungaji anakutafuta.
Yeah, some people, if you miss a church, the pastor will be
Kwa nini? Uliondoka na wifi ya kanisa.
because you carry the network for the church.
Mwangalie jirani yako, mwambie wewe ndio wifi ya kanisa.
Tell them you are the Wi-Fi for the church.
Mwambie usikosekane, baadaye tutakosa wifi.
Please.